Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano wa Mazingira, Mheshimiwa Selemani Jafo amehudhuria katika uwekaji wa jiwe la msingi katika hoteli ya Tembo Kiwengwa huko Kiwengwa, wilaya Kaskazini B, ambapo amesema sio muda mrefu kwa watakaokuja kutembelea Zanzibar watajionea mapinduzi ya kiuchumi kutokana na kasi na spidi inayoendelea. Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa mamlaka hiyo ya uwekezaji Zanzibar, Sherif Ali Sherif, amezungumzia miaka 3 na miradi inayosajiliwa katika mamlaka ya uwekezaji Zanzibar.
Tuna kisiwa cha Mauritius chenye ukubwa wa kilomita 2040, lakini tuna Zanzibar yenye ukubwa karibuni 2060, 2600. Maana yake ni nini? Zanzibar kwa safari ninayoiona, si muda mrefu sana watu watakuja kushangaa Zanzibar, mapinduzi makubwa ya kimaendeleo. Naomba take it from me, si muda mrefu sana watu watakuja kutembea Zanzibar kuona mapinduzi makubwa ya kiuchumi. Leo hii tunazungumzia miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar, lakini si muda mrefu watu watakuja kushuhudia mapinduzi ya kimaendeleo yanayopatikana Zanzibar, si muda mrefu. Na hasa katika upande wa uchumi wa bluu. Leo hii tunapozungumza, tunazungumza uchumi wa bluu, uwekezaji katika mahoteli ya kitalii, lakini ufukwe zetu jinsi gani zinaimarishwa. Na hii tumshukuru sana Daktari Hussein Mwinyi kwa kuamua kuunda wizara maalum ya uchumi wa bluu. Hili sina mashaka, huu ni mlango umefunguliwa wa ajira kwa vijana wengi wa Zanzibar, lakini na kuongeza pato la Zanzibar kwa kiwango kikubwa.
Katika miradi yote 296, miradi 112 yote yako katika sekta ya utalii. Ni karibu asilimia 38 ya miradi yote ambayo tumeipitisha pale ZIPA katika kipindi cha miaka 3. Na mtaji kwa kipindi hichi na miradi hiyo ambayo imekuja ni zaidi ya dola za Kimarekani 4.5 bilioni. Sawa sawa, bilioni, ambayo ni sawa na pesa za Kitanzania trilioni 11.5. Hizo ni pesa nyingi sana zinazoingia katika uchumi wa kisiwa kama hichi. Tuwapigie makofi sana viongozi wetu hao wawili, Mama Samia pamoja na Dr. Hussein Mwinyi. Na katika kipindi cha miaka 3 hii miradi itasababisha kuwa na ajira sio chini ya 17,000 kwa mkoa wa Kaskazini Unguja, kwa sababu kuna mkoa wa Kaskazini Pemba. Tuna miradi 71 katika kipindi hichi cha miaka 3 tu. Hiyo ni mingi sana, ambayo ni sawa na asilimia 24 ya miradi yote ambayo tumeweza kuisajili pale ZIPA. Na mtaji wake ni dola za Kimarekani bilioni 1.85, ambayo ni sawa na trilioni za shilingi 4.6, na itatoa ajira 5,830. La mwisho ambalo nataka kuliongelea ni mafanikio ambayo tumeyapata katika kipindi hichi. Mafanikio hayo yako kisheria, yako kiutendaji. Kwa hivyo pale katika mamlaka sasa hivi kila kitu kinafanywa kwa digital. Kila kitu. Maombi popote ulipo duniani unaweza ukaomba bila ya kuja pale katika maeneo. Sasa hivi tumeweza kufikia hali ya kwamba hata ile filing system tulionayo ni digital. Una haja kwenda kuchukua file ukalileta pale, unabonyeza vidude vyako kwenye kompyuta, faili unaliona. Hilo ni maendeleo makubwa sana. Tumewezeshwa vizuri sana na Dr. Mwinyi, kwa hivyo tumpigie makofi kwa sababu hii ni kazi zake. Lakini pia tumeweza kufanikiwa kukodisha visiwa 16, na juzi tu tumemaliza hatua ya mwisho ya kupitisha sheria mpya ya uwekezaji. Kwa hivyo tunasubiri tu Mheshimiwa Rais baada ya sherehe hizi aweze kusign sheria hiyo. Sasa hivi iko vutivu, iko rafiki, na tunachosubiri ni kusainiwa ili iweze kutekelezwa.